Ndo mimi. Bado ongea basi.
Buti moja tu unaenda chini. Nani azingo?
Kwa hiyo
Sema tunakuja kuandika, sasa imekuwaje?
Nini tumefanya ushindi?
Maana mmetutoa huko mmetuambia kwamba tunakuja kuandika.
Kama sita ya doroki kabisa.
Hao ni kwani tunazingatia. Hatupe basi tusajili. Sio kama ndo nasema.
Kuna milango mingi huko ina nani, lakini yumo sisi tumemuona yumo.
Wengine
Wewe akishukia kule utajua amekimbia makusudi.
Heche. Kayo walivamia hiyo lift hapo.
Hapa lift iko kule, wewe kashukia mtaa wa pili.
Lift iko huko wapi?
Mtaa wa pili, unaweza strike wala una shida. Alafu umesikia kama wewe umesikia?
Nini? Hiyo ofisi ya umma.
Sikiliza.
Unaelewa? Mambo ya kiuni hapa kama umenia njema.
Hapokei simu. Unasikia hapokei simu alafu mnatuweka hapa.
Umesikia?
Aseme basi kama tunamuona.
Wewe angekuja nani hapa?
Sisi aende na baadhi ya watu.
Sisi tusipokuwa kwenye uchaguzi, je, mtakuwa mnafanya kazi gani?
Hapo ungekuwa kinana hapa.
Kwa sababu mnatumia akili ambayo haipo.
Unaweza kumsimamisha hapa kinana.
Akija pole mnamuona kama
Tukiwa sisi hatupo na kazi gani?
Kuwasaidia.
Pole pole angekuwa hapa mngemkalisha.
Nenda ndani kule kwa
Hata register mweke.
Zingueni tu, hii nchi imesha shiba sana.
Uchaguzi mshiriki wenyewe, alafu tutafute mbinu nyingine hapa, tuone kama tume ya uchaguzi itakuwepo.
Kutupa tu imekuwa
Haya, simu yake hii hapa inalia. Tuone kama ataipokea.
yumo ndani humo.
Yumo ndani.
Anakwambia hii simu siku ya tatu napiga. Hii inaita Kailima, Director of Election Team.
CCM viapo wameshawapa, Chadema mtaki kuwapa. Kama mnaogopa watu, mnaogopea nini?
Wamefunga ule mlango. Yaani tulipotoka tu akaubana. Yule jamaa aliyetutoa tu akarudi kwenda kule, yaani akaubana. Ule mlango tumepita.
Yaani Mheshimiwa Mbowe,
Hii mnaweka watu mlangoni pale, hamna chochote mnachokifanya follow up yoyote.
Jamaa joto kuja kunywa soda ni?
Ndio mmekuja kunywa soda. Hata sisi tunaacha shughuli muhimu. Kuliko nyinyi hapo mnakula ubwabwa.
Unafahamu kumbe kwa lumba.
Tugawane basi, wengine wabaki hapa, wengine twende hapa. Wewe, mkurugenzi.
Wewe tuma mtu aende pale amcheki mkurugenzi. Hapo tena jambo la mbolea tutoki hapa. Piga simu, mtume mtu aulize. Kama mkurugenzi yuko pale tunaongea timu.
Kailima huyu kwenye uchaguzi mkuu, sisi tulikuwa tunazungumza, mimi nimempigia simu huyu Madiwani wameondolewa nje ya utaratibu, akarudisha.
Na alikuwa anampokea.
Leo kuongea na sisi physical anaona shida gani?
Alafu simu
Simu hapokei. Hata tulikuwa tuna haja ya kuja hapa, tuna mkutano jioni, turuhusu tuonane naye, twende kwenye mkutano.
Hatuna ugomvi na mtu, sisi tuna shida naye tu, tuonane naye tumweleze matatizo yetu.
Msianze kusema tumebaji kwenye ofisi zenu kwa nguvu.
Au matokeo umeshapanga kutangaza mnavyotaka.
Na nimemwambia kwamba sisi tunakuja ofisini kwake kwa sababu hapokei simu yetu, maandishi yetu hajibii kwa wakati, na uchaguzi umekaribia na kuna mambo chungu zima ya kurekebisha kabla ya uchaguzi. Otherwise hili zoezi litavurugika. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yeye lazima naye aite kikao chake cha tume gani au kuna malalamiko gani ambayo tunayo, mwambie kwenye simu, alafu tupange nafasi ya kukutana baadaye mchana au ame communicate kama kuna masuala ya kutoa maelekezo Kinondoni atatoa moja kwa moja. Kama nijua kukutana mchana tutapanga time kuelekea jioni ili ratiba nyingine isiendelee. Kwa mimi nimeridhika hilo, sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo cha msingi, waheshimiwa, nataka watu watatu wanne hivi tukae mahali tuandike yale mambo ambayo tumekubaliana pale, alafu tumpigie simu, anasubiri simu yetu, alafu tumalize jambo hilo. Sawa sawa.